Mbalimbali. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Tuanze na taarifa hii ambapo huzuni imetanda katika kijiji cha Muthure, eneo bunge la Kabete, baada ya moto mkubwa kuteketeza nyumba na kusababisha vifo vya watu wawili akiwemo kijana mwenye umri wa miaka 26 pamoja na rafiki yake ya kike. Mashuhuda walisema moto huo ulianza usiku wa manane na kuenea kwa kasi huku juhudi za majirani kuuzima zikigonga mwamba. Wakazi walielezea kuwa magari ya kuzima moto yalishindwa kufika eneo la tukio kutokana na barabara nyembamba na duni zinazoingia kijijini humo. Kamanda wa polisi wa Kabete Peter Kimotho amethibitisha tukio hilo na kusema uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha moto huo. Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Kikuyu. Mwakilishi wa wadi wa eneo hilo Jane Thongori amesema tatizo la barabara duni limekuwa changamoto kubwa kwa huduma za dharura, akitaka serikali ya kaunti kupanua barabara hiyo ili kuzuia majanga kama hayo siku za usoni.
Tukajaribu sana vile tuwezavyo kutoa hii moto, lakini hatukuweza kwa sababu wakati zimamoto ilikuja barabara ilikuwa kidogo, so tukajaribu kuingilia saidi ya juu ikakataa, tukaingilia chini ikakataa, lakini watu wa hapa walijaribu sana kwa sababu walikuja na madoo, tukajaribu na moto ikasima kidogo, lakini watu wa zimamoto ilikuja ingine na tukaweka sasa hiyo pipe mbili ndio iliweza kuingia hapa na tukazima moto.
Kijana alikuwa aokolewe, lakini kabla hajaokolewa akarudi nyuma kidogo aokoe msichana. Sasa nyumba, moto ikawa kubwa sana, ikawa shida.
They need to come in and then to make sure that anything that happens, it's easy. People will be saved and buildings will be also saved so that tuta save watu. So county government, I urge you guys to come mtengeneze hizi barabara.
Sasa watu wawili wale walikuwa pale ndani, ambaye mmoja ni kijana ya mzee mwenye hiyo mboma na msichana mwenye mpaka saa hizi tunajaribu kutafuta alikuwa ni nani. So tunaomba wananchi watulie, tuendelee na uchunguzi, maana hatua imechukuliwa.
Maafisa wa polisi mjini Thika wamenasa magunia 12 ya bangi yenye thamani ya takriban shilingi milioni 10 na